Haya, karibu sana mtazamaji, tuendelee katika episode ya 35. Tamthilia inaitwa Lost Love. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Basi burudani inaendelea mtazamaji. Utakuwa basi unakumbuka matukio katika episode iliyopita, mambo yalikwenda namna gani, na sasa tunaendelea kuona nini ambacho kitaendelea baada ya yale ambayo tumeyashuhudia katika episode iliyopita. Popote pale ulipo basi si mbaya ukiniambia na wewe jina lako wewe ni nani, unaitazama tamthilia hii, unapatikana wapi kwa mfano, wanakuita nani huko unakoishi? Dar es Salaam Tanzania leo mvua ni nyingi kabisa. Vipi hapo ulipo wewe? Je, upo ukanda wa Afrika Mashariki? Vipi eneo lako mvua zinanyesha au kunaendeleaje? Acha tupige story kidogo mimi na wewe kwa njia hiyo katika sehemu ya kuandika comment. Wakati huo pia si mbaya basi nikikumbushia muhimu yale ambayo basi nimekuwa nikiyarudia rudia ya kwamba mtazamaji, tunayo channel yetu nyingine mpya. Hii inaitwa Mr. Lukindo. Ni channel ya YouTube mtazamaji, tafadhali unaweza kuingia katika channel hiyo. Nenda ka subscribe katika hii channel. Hakikisha tu kwamba basi mtazamaji na wewe ni moja kati ya wale walio subscribe katika channel ya Mr. Lukindo. Hii ndio channel ambayo inaenda kufanya mapinduzi zaidi ndani ya mwaka huu. Ni channel ambayo tumeipangia au kuiandalia mambo makubwa sana. Zipo tamthilia ambazo tayari tumeshazinunua na kazi ni moja tu imebakia kuhakikisha kwamba tutaanza kuziwekea sauti na tuanze kuziposti katika channel hiyo. Kwa hiyo basi hakikisha umesubscribe ili usije ukapitwa na chochote kile. Hii ni episode ya 35, burudani inaendelea. Sasa mtazamaji, utakumbuka kile ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya kasri baada ya pambano lile kali. Mgosi kama hivyo amejikuta kwa kifua wazi, bibi amemlazimisha kuhakikisha anaonja utamu.
该去见大王了。
Sasa princess anaitwa, anaambiwa anaenda akamuone mfalme, lakini jemba hapo iko kifua wazi, imechoka kweli kweli.
该 去见大王了。
Princess, ni muda wa kumuona mheshimiwa. Basi wale kina dada kuna kitu waliona kama wakatoka pale wakipiga kelele. Mgosi hakuelewa, yeye akajua labda wamemuona hana nguo ndio maana wamepiga kelele. Ah, mke wangu. Ah, mke wangu.
我叫你怎么不答应？
Mbona unijibu chochote?
喂，
Ndipo alipojua kwamba mwanamke aliyelala naye tayari amekwisha uawa. Sasa tunarudi kwa Master Chu.
是 坦心公主。
Sasa ilikuwaje ukalala na mtu ambaye sio princess? Hicho ndo ambacho hata mimi sikuelewa. Inaonekana kuna mtu alikuwa anataka kukudhuru basi.
有仇家呢？
Na wewe huna maadui, unakuwaje unapata maadui?
什么可能？
Au nini kinawezekana?
让你们跟我王兄联合起来。
Sidhani kama hicho mnachofikiria ndio chenyewe.
那唯一能做这件事情的，就是眼下占领两修辞的叛徒。
就是眼下占领你们月亮
Au labda kuna mtu anayetaka kuingia katika ili kasri, ndio maana ameamua kutufanyia vile.
有一件事我不明白，你们的小土堡一点防御能力都没有，
Halafu kuna kitu sielewi. Mbona wewe upo lakini utusaidii chochote?
为什么还不动手？
Na kwa nini wewe hujashambuliwa?
他一直想知道极乐之星的秘密。
Inaonekana hawa watu walikuwa wanataka kujua siri ya ile hazina.
又是极乐，
Siri ya ile hazina?
那块宝石到底有什么秘密？
Kwani hii hazina ina siri gani? Mbona watu wanakufa tu? Basi Mrs. Su ambaye ndo princess,
我龟兹王室得到了一批宝藏
我月亮城王室得到了一批宝藏
inasemekana hazina hii imekuwa ikirithishwa kwa vizazi na vizazi, hasa kwa wale ambao wamekuwa wakitawala katika kasri, lakini imekuwa ikihama katika eneo mpaka eneo, ingawa kwa kawaida imekuwa ikijulikana iko wapi.
的地方，并且写下了得极乐，但是声言
Sasa hii ndo mara ya kwanza hii hazina imekuwa haieleweki mahali iliko.
拥有这批宝藏
Ni kitu ambacho hakipaswi kuguswa na mtu yeyote tu.
有什 么关联，都由我
Ni hazina ambayo inaonyesha kwamba wewe una mamlaka na una madaraka, na watu wengi basi ndio maana wanataka sana kuishika hii hazina.
要抢极乐之星，那个叛，
Basi ndio maana kumbe yule mwanadada Shiguan anaitwa Shiguai, alikuwa anatamani sana kuipata hiyo hazina.
哎，对了，石 观音，
Hivi huyu naye pia usiku wake wa ndoa usikute pia na yeye angeweza kufanikiwa kuiona hiyo hazina.
来了，
Sasa unajua wakati wanapiga story pale, farasi wengi sana na wanajeshi wengi wakawa wametokea kwenye lile kasri, wamewazunguka pale.
记他们就是要离间他们和王兄之
Basi hapo kwa mara ya kwanza princess akasema, sijui kwa nini wanamtafuta mgosi, Si kweli kwamba Mgosi amehusika na lolote kama nyie
你这个
外人来欺骗你的亲哥，
mnavyofikiria. Wewe ndio uliowaachilia hao wageni kuingia katika eneo letu na mwisho wa siku wanatuletea matatizo.
没到这里，你以为还能威胁我吗？
Ni nani wewe anayedhani kwamba anaweza kutuambia chochote tukamuelewa? Master Chu akacheka sana.
你笑什么？
Haya, wewe nani wewe naye unacheka nini? Mimi nacheka kwa jinsi unavyowaza kwa akili ndogo.
花杀了公主，有
Unasema kwamba Mgosi ameua mtu?
铁 花又有什么？
Ni nani alishuhudia akimuua? Nani ameshuhudia nikiua mtu?
在他 杀人之后还留在这里等你们来抓他？
Yeye amekuja kuamka asubuhi amekuta mtu kauawa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni kama vile nyie mlikuwa mmekipanga. Mgosi, ndio kweli, kweli kabisa.
如果你们愿意的话，
Sasa huu ni mpango kazi tunawapatia.
三但 可以找出真。
Mimi nipeni siku tatu tu. Sio tu kwamba nitampata huyo aliyefanya tukio, lakini nitatawala pia eneo zima hili la Moon City.
给你们3天时间。
Basi mimi nakupa siku tatu.
不过，
Pamoja na yote
胡铁花和田二必须得跟我走。
inabidi Mgosi pamoja na Mistana watufuate twende nao.
相信你。
Mimi namwamini Brother Chu. Sisi turuhusu Brother Chu twende nao.
你是来领赏的，还是来讨伐的？
Umekuja kuomba nikupe adhabu au unataka nini?
我跟你说过，只要你陪胡铁花一夜，
Nilishakwambia kama utalala na mdogo wangu Master Wu,
把神功传给你。
lazima kuna vitu fulani utaanza kuvipoteza.
月亮城大王并没有跟楚留香闹翻。
秋次大王并没有跟楚留香闹翻。
Na si kusema kwamba eti Moon City imembadilikia Master Chu.
将，
Nataka uchunguzi ufanyike.
那么你说，我还该不该把神功传给你呢？
Au umefikia wakati sasa unataka kuwa mimi? Binti akashuka chini. Bibia huyo anaitwa Sister Hong, lakini yuko na bosi wao sasa, kiongozi wao wa genge lao, ambaye mara nyingi hupendelea kuiweka hii mask. Kuna surprise kubwa sana inakuja mtazamaji, endelea kufuatilia matukio ya huyu mwanadada mwenye mask usoni.
别老牛头。
Unajua mara zote nimekuwa nikikuangalia kama binti niliyekuzoea, niliyekujali na nimekupenda zaidi.
不管怎么说，
Okay, basi sawa.
这件事情我不能怪你，更何况你现在跟无花走的
Unajua nimegundua kwamba wewe uko karibu sana na mdogo wangu Wu Hua.
面也要看佛面的，说不定
Mimi si mtu ambaye huwa naangalia jambo kwa upande mmoja wa shilingi. Huwa naangalia faida na hasara.
饭
Kama basi unaamua kukaa naye, kula naye na kunywa naye, nafikiri mnaendana basi.
奴婢
Hapana, si kusema kwamba mimi nataka kitu kama hicho.
你可以这么想。
Hakuna sababu ya kumkana.
男人大了，身边
Unajua ni kijana aliyekuwa na akafunzwa mambo mengi tu.
让他在
Anahitaji mwanamke wa kuwa naye.
倒还
Sasa naona ni afadhali nimpatie wewe kuliko nimtafute mwanamke wa nje. Wewe huoni kama hiyo imekaa vizuri?
奴婢全听小姐的安排。
Mimi niko tayari kwa lolote.
给你根杆子，你还
Ni nani aliyesema kwamba wewe unaweza kuwa kama sisi?
你是什么身？
Na ni nani aliyesema kwamba eti kwa sababu nimesema hayo wewe unastahili kulala na ndugu yangu?
奴婢该死！
Kweli nastahili kupewa adhabu ya kuuawa?
小姐再给我一次机会。
Nipe tu nafasi nyingine tafadhali. Kakamatwa namna hii.
看看你这
Hebu jione jinsi ulivyo mjinga.
人不人鬼不鬼的，先不说出身了，你就是连
Mimi sitaki kujua wewe ni nani, ulikotoka ni wapi. Sitaki kujua historia yako.
真的想让你
Ikiwa umefikia wakati unataka kuolewa na ndugu yangu, mdogo wangu wa kiume,
去陪胡铁花吗？好好的
usidhani kwamba basi nitakuacha uendelee kumletea nuksi kwa sababu umetoka kulala na yule mgosi.
靠近无花，后果你自己知道。
Naamini kwamba unajua madhara yake. Na ni ukweli huyu binti kweli ndio aliyelala na yule mgosi. Nafikiri mnakumbuka mara ya mwisho katika episode iliyopita alikuwa akimlazimisha mgosi kujilia, akampandia kabisa na kumlazimisha muangalie sura huku akijifanya anataka kujiua, akijiita princess na mambo kama hayo. Sasa ni nani basi aliyetokea kulala naye yule mwingine? I mean, mgosi alilala na nani basi ambaye asubuhi, yani mgosi baada ya kuamka asubuhi anajikuta amelala na mtu ambaye ameuawa. Sasa baada ya lile tukio tazama hapa watu wengi wakawa Wanazungumzia hiyo issue.
他现在都这样了，五花少爷怎么还会理他呢？不可能的。
Kutokana na minong'ono ambayo ilikuwa ikiendelea, upande wa pili Master Wu alikuwa anatokea, akawa amesikia vitu vinavyozungumzwa pale.
把你们赶一个字不许漏，否则全部处死。
Nisije nikasikia tena ujinga ambao mnaujadili hapo. Mtu yoyote nitakayemsikia naongea upumbavu hapo nitamchukulia hatua kali.
长孙红，
Sasa ameamua kwenda kumtafuta binti. Binti naye ni mtu mmoja wa maigizo mengi sana. Baada ya kujua Master Wu anakuja, akajifanya ameenda kujitundika kamba.
你让我死！
Niache tu nife.
有话好好说，要死，
Hebu niambie ukweli. Kwa nini unasema lazima ufe? Mimi siwezi na kuvumilia haya mateso.
让我死吧！
Binti anasaidiwa lakini anajifanya anataka kujiua tu.
不 就是陪人家睡了一夜吗？你既然做得出来，
Nimesikia kwamba umelala na mwanaume mwingine. Hebu niambie umefanya upumbavu gani?
我 陪他过了
Ajabu tena yeye ndo anampiga mwanaume wake tena kofi. Yaani kaulizwa kosa alilofanya yeye tena ndo anampiga mwanaume wake kofi. Kwa hiyo mimi siaminiki. Kile unachoambiwa wewe na ndugu zako ndio unachoamini.
让别人糟蹋。
Au unaniona mimi kama nani? Mnanidhalilisha kuniambia tu maneno ya ajabu.
威胁你，
Ni nani aliyekudhalilisha?
算了，
Achana na yote hayo. Ndugu zako, chochote ninachosema mimi sina nafasi.
会相信的。我自己都觉得自己脏，你干脆让我死了算了。啊！
Basi jamaa ilibidi kushuka ili kusudi amfariji. Anajaribu kumweka sawa.
只要你，
Maana yake ni mtu anayempenda.
我就
Akamwambia ikiwa utaniambia ukweli, mimi nitakuamini.
你说，工作才能保你拿到江山。
Akamwambia kama nilivyokuambia, mimi nimejaribu kufanya hivyo ambavyo unafikiri, kukusaliti ili kusudi niweze kuiteka ile sehemu.
家乡的话，
Nia yangu tu ni kuchukua utawala wa kule.
死无葬身之地了。
Unajua kuwa mimi na wewe hatuna mahali pa kwenda.
无话，
Nisikilize, mimi nakupenda wewe.
不能让你去冒险。假如用我的身体能保你一命，
Naomba basi unisikie na kunielewa. Manake mwisho wa siku mimi na wewe hatuhitaji kuishilia katika hali ya majuto. Basi jamaa alielewa kwamba kumbe kwamba huyu bibie ashamsaliti na mwanaume mwingine. Hiki kitu kimemuumiza sana. Yeye alitaka kumsikia bibie mwenyewe akisema. Na sasa mtoto wa kike amejikuta amejiachia. Kwa hiyo unasema kwamba dada yangu ndo amesema kwamba una hadhi ya kuwa na mimi, sio?
对不起，
Naomba basi unisamehe kama nitakuwa nimewachonganisha. Ukweli ni kwamba mimi nilishindwa kukataa kukukana.
就当我死了。
Ndio maana naona ni bora tu nikajiua. Mtoto wa kike drama nyingi sana.
过去的已经过去了，
Akamwambia basi yaliyopita yamepita.
要想想将来，
Sasa tugange yajayo.
还长着呢，
Na yajayo yanafurahisha.
也总会过去的。
Yote yaliyopita tuamini kwamba yameshapita.
能和我天荒地老的人，
Na nataka ujue kwamba katika maisha yangu nishachagua kuwa na wewe.
所以你要
Kwa hivyo basi hebu jitahidi kuvumilia na pia uwe mvumilivu na subra.
成绩。
我都听你的。
Mimi nitakusikiliza wewe. Basi mtoto wa kike unamwona maigizo ni mengi. Hatimaye basi mtazamaji, panakucha. Kijana tayari anayo taarifa yale yaliyojitokeza siku iliyopita, lakini leo aliamua kukaa katikati ya korido zile, katika lile genge lao, akaanza sasa kupiga chombo kile. Mara nyingi akifanya hivi ni kama vile anataka hali yake ambayo yuko nayo basi itulie. Kama ana hasira anataka kutuliza zile hasira, ni kama ana meditate taratibu kabisa, anaamua kuchukua yani anachukua wajibu kufanya kitu ambacho kitamfanya atulie kidogo. Sasa dada yake akaja,
你是不是为了长孙弘的事在怨恨我？
怎么会呢？只不过区区一个女人而已，
anaulizwa vipi huko hapo unafanya hayo yote kwa sababu ya Changsun?
不得居于
Changsun ni huyo binti ambaye anaitwa Sister Hong ambaye tumemwona ametoka kumlilia lilia. Jamaa akajibu, mimi nawezaje kujishusha hivyo kwa sababu ya mwanamke? Basi dadake akamwambia, lakini mziki unaopiga unaonekana ni mziki ambao ni kama vile unasema kitu kinachokufanya usononeke.
献祭没有。
Mimi sijui unamaanisha nini dada yangu.
这就对了。
Ah, basi sawa.
你是我的希望，
Unajua wewe ndo tumaini langu kubwa.
你是我的寄托。
Yaani wewe ndio ambaye mimi nakutegemea.
一个女人放弃了自己大好的前途。
Nisingependa ubadilishe mwelekeo wako kwa sababu yuko mwanamke ambaye unamfikiria.
我懂。
Nimekuelewa. Maana yake sasa unajua hawa wote walikuwa ni watoto wa mzee Tenpu. Tenpu Jishiro, mmoja kati ya shujaa wakubwa sana katika dunia ya martial arts.
让我知你下一步的计，
Kwa hiyo mwanadada anaendelea kukeri ile legacy ya baba yao, anataka watoto wote na wadogo zake wengine wote ambao basi wako nyuma yake au chini yake waendelee kujifunza baba alikuwa na ndoto gani, anataka kitu gani.
将来怎么和敌人抗衡？
Lakini dada, je, huoni kama na mimi pengine nitajiwekea maadui siku za mbeleni? Dada mtu akaona okay.
你是在怀疑我吗？
不，
Akamwambia vipi, je, labda pengine hauamini uongozi wangu?
他只是不太辛苦。
Hapana, nakuamini sana. Na pia nakubali jinsi utendaji wako unafanyika.
你有这份心就够了，不，
Wala usiwe na shaka lolote. Mimi nafikiri bado sijazeeka na ninaamini katika utendaji wangu.
还有时间为你再操劳几年。
Acha niendelee kufanya kazi kwa miaka michache, halafu kisha wewe utachukua. Basi baada ya kuzungumza hapo na dada yake, kila mtu akawa ameridhia, jamaa akaondoka zake.
干，
Huyo ndio kiongozi sasa akaanza kujisemea, baba na mama, mpumzike kwa amani.
你们放心，我一定会完成你们的。
Nitahakikisha natimiza ndoto zenu ambazo mmezikusudia. Haya basi, binti anataka kufanya ile legacy ya familia yake iweze kutimia.
3天之内帮本王收复王城，并且找出真凶。
Sasa mfalme anasema, umesema tukupatie siku 3 kwamba unaweza kutupatia mhalifu ambaye ameweza kufanya mauaji ndani ya kasri.
我当然有把握了。
Akasema ndio hivyo.
好像你什么都没做。
Lakini mbona ni kama haujafanya chochote? Alikuwa tayari ana ripoti yake fulani, akaiweka pale mezani. Kilichochorwa hapo ni ile hazina.
极乐之星
Mbona ni Star of Bliss?
是类似。
Kamwambia ndio hivyo. Hii ni hazina ambayo wengine wangeweza kuiita ni kama jiwe la almasi. Wakati walipokuwa wakiendelea kuongea, basi Queen akawa
怎么出来了？
这里闷得慌，我想出来看看你。
amekuja. Ilitokea basi King alienda kumpokea. Anamwambia twende nikakutambulishe kwa mtu.
这位是？
啊，你不用介绍了，我们两个认识的，见过面。
哦，
Basi alipofika pale
鼎鼎鼎的楚香帅，
akamwambia unataka kunitambulisha kwa Chu Liuxia? Ni nani asiyemjua huyu jamaa? Kila mtu anamfahamu.
连王妃都认识。
Nafurahi kujua kwamba hata wewe unamfahamu pia.
在下不过是一介草民而已。
Nimefurahishwa kujua kwamba kumbe mheshimiwa naye unanifahamu mimi, mwananchi wa kawaida. Laiti kama King angejua hawa wawili walishawahi hadi kukiss kabisa, sijui ingekuwaje. Binti anafika pale, anaikuta picha ya ile hazina iko mezani. Mara ya mwisho nakumbuka alipewagwa kama zawadi. Akauliza hiki ni kitu gani?
这是跟极乐之星很像的宝石。
Akaambiwa hili ni jiwe la almasi ambalo linafanana sana na ile hazina ile inaitwa Star of Bliss.
莫非大王已经把
Akasema, je, si kweli kwamba wewe uko hapa kwa sababu ulikuwa unamuelezea Chu Liuxia kuhusiana na siri za ile hazina?
极乐之心。
Basi Chu Liuxia akasema mimi sihitaji kujua siri yoyote sababu sihitaji hata hiyo hazina.
啊，
Mtoto wa kike akafanya mtego fulani kujifanya kama amemwagia ile wine ambayo alikuwa amemmiminia.
晾一晾。
Sasa akaanza kumwambia inabidi hiyo nguo ikauke, kama ikiwezekana buitoe ili nikusaidie ikauke na upepo. Sasa hao wawili wanajuana. Kwa hiyo basi binti alipopewa tu ile nguo akaanza kucheza cheza pale akiwa anaipepea pepea kwenye upepo ili kusudi ile wine ikauke. Sasa anavyofanya vile mfalme anaenjoy kweli. Lakini maana yake nini? Ni kama vile basi anapofanya namna hii, Master Chu Liuxia anakumbuka mara ya mwisho walipokuwa pamoja, binti aliwahi kuchukua koti lake hivyo hivyo akawa anakimbia kimbia akilifanya kama anavyofanya hapa. Kwa hiyo ni kama message, wenyewe wanajua wanavyo communicate. Yaani ni kama binti anafanya kitu ambacho anajua mchizi wake pale ndo anaenjoy, yani Chu Liuxia. Sasa unaona anavyomwangalia. Afu ana macho ya wizi nini, anamwangalia King pale. King pale haelewi kinachoendelea. Imepigwa red carpet mahali fulani huko katikati ya jangwa hivi.
我跟王妃成亲这么久，
Tangu nilipomuoa huyu malkia, Leo ndio kwa mara ya kwanza namuona ana furaha.
开心。
Haya, tuendelee kunywa. Laiti kama King angejua binti amepata furaha kwa sababu amemkuta mwanaume wake pale, labda pengine hata angejiongeza kidogo.
你也
Sasa akasema jamaa anakumbuka maneno ambayo binti alishawahi kumwambia. Siwezi kusahau kitu ambacho kimewahi kutokea baina yetu mimi na wewe.
你为什么不叫我琳琅？
Ni kwa nini unaniita mimi Linglan?
我看得出来，大王他对你很好。
Kwa sababu ninaona jinsi ambavyo mheshimiwa anavyokuchukulia.
很好，
Basi akamwambia vyema,
你说很好。
umejieleza vizuri sana.
那么我想请问你，什么叫很好？
Lakini unaweza kunielezea vizuri? Unadhani ananichukuliaje?
还是
Ananipa chakula kizuri au ananitunza vizuri?
美
Ama ananiangalia kwa mavazi mazuri?
身的伤疤？
Ama anaufanya mwili wangu upendeze zaidi? Akamuonesha mwili wake jinsi ulivyo na mikwaruzo. Jamaa anamuuliza hii imetokea lini tena?
有一些是被鞭
Baadhi ya makovu unayoyaona ni makovu ambayo yametokana na kupigwa kwa mijeledi,
时候是蜡留下的一些痕迹。
na makovu mengine ni kwa sababu nimechomwa na vitu vya moto. Unasema ni huyu huyu King ndo amefanya hivyo?
其实他对我已经是很不错的，
Siwezi kusema mabaya mengi kuhusiana na yeye, alishaanza kuwa mtu mwema sana kwangu.
都会跪下来向我忏悔。
Lakini kadiri siku zilivyokuwa zikizidi kusogea, akabadilika, akawa ni mtu wa kuninyanyasa, ananipiga.
一国之君的身体都得不到，那
Kama mtu kama huyu hawezi kuutunza mwili kama huu mzuri wa mwanamke wake, wewe unafikiria huyu atakuwa mtu wa namna gani? Mchizi alivyosikia hivyo akawa anataka kwenda kumvaa King pale pale.
把真凶找出来，然后马上带你离开。
Nilishamwahidi kwamba nahitaji kutafuta mhalifu aliyefanya mauaji ya yule bibie kule katika kasri.
真的吗？
Kwa hiyo acha kwanza niende nikamalizane naye.
冒着被一个强大的猎手追杀的危险，
Ina maana uko tayari kujenga uadui na mtu mzito kama yeye? Mchizi alionyesha nia kwamba yuko tayari kwa lolote lile, haogopi kitu chochote, yeye yuko tayari kwa vita. Haya mtazamaji, tutakutana katika episode inayofuata ya 36 ili burudani ipate kuendelea. Nafikiri wewe uko pamoja na mimi na mimi niko pamoja na wewe. Acha tuendelee basi kupata raha.
你放心，我不会让。
Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Tafadhali endelea kunifuatilia. Tutakutana katika chapter inayofuata. Na nimetangaza mara kadhaa ya kwamba niko na channel nyingine ya YouTube ambayo channel hii mtazamaji ni channel mpya kabisa ambayo tumeifungua hivi karibuni. Ningekuomba basi mtazamaji hakikisha una subscribe katika channel hiyo inaitwa Mr. Lukindo ili tuweze kuwa pamoja. Tunamwona basi bibie yule ambaye amefanyiwa mambo mengi, Sister Hong, yuko alikuwa akimtazama kupitia darubini bosi wake. Nini ambacho kinaendelea? Tutakutana katika episode inayofuata.